Jirani hatoboi. Ulikuwa unamaanisha nini?
Atokei. Yaani nina maana kwamba hata Simba kesho wakija na washabiki hatoboi. Washabiki wa Simba yani kesho hapa hata mlete washabiki wa Yanga na Simba hii hapa hatoboi. Ndio maana nimeandika bango hili. Hata Mwenyezi Mungu anasema halali halali. Anafanya kitu kibaya anaenda motoni. Ndio tunasema kwamba tunataka halali bini halali.
Timu yako ilikuwa ikicheza vizuri kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili mnakuwa mko chini. Unafikiri kwamba mtaweza kushindana na majirani zenu ambao jana ndio wamepoteza goli 1-0, lakini wamekuwa wakipata ushindi mfululizo?
Mheshimiwa mtangazaji, ninachokueleza kwamba hawa jamaa hatoboi. Kocha, yani ndio mchezo wetu. Tumeshashinda goli, tumerelax, tumemaliza mchezo salama, tumeshinda, mambo yamekwisha.
Licha kwamba unasema kwamba mlikuwa mmerelax, lakini hata benchi la ufundi lilikuwa linaonekana lina pressure kubwa baada ya kuonekana kwamba Ruvu Shooting wanawashambulia kwa nguvu kubwa sana.
Ama kocha wetu hana maneno, wamewaelekeza vizuri wachezaji wao, wachezaji wetu wamecheza vizuri, salama kabisa, tumemaliza mchezo salama, tumemaliza salama, hakukuna upendeleo wote, tumemaliza mechi salama, safi kabisa.
Lengo la alama 8, unafikiri kwamba mtawafikia watani wenu wekundu wa Msimbazi?
Yaani hawa wametangulia mbele na baskeli ya miti. Mheshimiwa anakuja nyuma. Mheshimiwa anakuja nyuma, anakuja nyuma.
Wananchi unawaambia nini sasa mashabiki wa Yanga kuelekea kwenye mechi zijazo?
Wananchi, washabiki wa Yanga tumiminike kwa wingi. Timu yetu ina sasa hivi mambo ni mbele kwa mbele. Daima nyuma mwiko,
Nyuma mwiko, nyuma mwiko.
nyuma mwiko. Kwa hiyo GSM oye, tunachoshinda kwamba tutashinda kushinda kila atakagusa uwanja huu, kila atakagusa nyuma mwiko, daima mbele, daima mbele, Yanga oye!
Nyuma mwiko. Nyuma mwiko.